Hai, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nawashukuru wale wote mnaofuatilia. Karibuni sana kwenye chaneli hii. Walio wageni karibuni. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike. Na unashare na marafiki zako ili tuweze kujifunza neno la Mungu, tuweze kujifunza Mungu anataka nini na anapenda tufanye nini, na tutampendeza Mungu kwa kila jambo na kwa kila hali. Siku ya leo tunaenda kumsikiza mtumishi wa Mungu ambaye ana neno nzuri, ana neno la kufungua, la kukomboa, na tutabarikiwa sote. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike ili uweze kupata mahubiri yetu, uweze kupata neno la Mungu kila wakati na kila saa. Ni kufundishana, ni kuelimishana na kuweza kujua njia njema ya kuweza kumfuata Kristo, maana Kristo ndiye kila kitu kwenye maisha yetu. Karibu sana, karibu sana, na usisahau kushare na marafiki ili nao pia wakaweze kubarikiwa na wakaweze kupata neno lenye baraka, lenye kufungua, lenye kupea mtu kusonga mbele na kupiga hatua nyingine. Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana. Wacha tukasikize neno la Mungu.
Makes one to have a very light heart.
Ikiwa anaenda kwa maovu,
When he goes into the evil things,
ile toba inamgeuza.
the repentance would change him.
Mtu asiye na toba atafanya dhambi tu.
One without repentance will commit any sin.
Watu wanafanya dhambi maana hawana toba.
People are committing sins because they don't have repentance.
Je, leo jioni mtatafuta toba, watu wa Mungu?
Now, will you look for repentance, you people of God, this evening?
Tutafute kitu kinaitwa toba.
Let's seek that thing you call repentance.
Hebu tusomee kile kitabu tulichosoma siku ya leo ili tukaweze kuokolewa.
Read for us that book which we read this morning, so we may be able to be saved.
Marko 1
Book of Mark chapter 1,
mstari wa 4.
verse 4.
Toba ndiyo Roho wa Mungu anazungumza.
The Spirit of God is talking about repentance.
Watu wameoana,
People have married one another.
ndoa ni ya heka heka,
Then that marriage is shaking.
hakuna kutulia,
There is no tranquility there.
tulivu, maana walioana toba hakuna.
There's no tranquility there. But they married each other, all right, but there's no repentance.
Dunia hii niliona mmoja anajizoeza
This earth, everybody is practicing.
na ni msichana, hata akaolewa, sasa anainua chuma.
And that one is a girl until she got married. Now she's lifting up a weight. What?
Huyu anataka kupigana na nani huyu?
With whom does she want to fight?
Si anataka kupigana na mumewe.
She wants to fight with her husband.
Na wako kweli wanasema hivyo.
And they're there who say that.
Anasema ukinigusa takulipua.
They say, if you touch me, I'll blow you up. What?
Huyo mume akiangalia hiyo macho vile yalivyo, anaweza kunilipua kweli huyu.
If the husband looks at the eyes, surely this one can blow me up.
Huyo anaenda kulala nyumba nyingine mpaka asubuhi.
Then he goes to sleep in another house until the morning.
Maana wewe una kazi ya kulipua.
Because your work is to blow people up.
Tupate Yesu na toba jioni ya leo.
Let's get Jesus through the repentance this evening.
Mumeo akae nyumbani mwako pamoja na wewe mwenyewe.
For the husband to stay in your house together with you also.
Mungu anatafuta hata leo.
God is seeking even now.
Mungu anatafuta hata sasa.
God is seeking even right now.
Kuna kitu tutakiombea jioni ya leo.
There's something we shall pray over this evening.
Watu wapewe moyo wa toba.
People to be given the heart of repentance.
Watu wapewe moyo wa toba.
People to be given the heart of repentance.
Maana ukikosa toba utafanya dhambi.
Because without repentance you must commit sins.
Mimi nashukuru Mungu sana.
I thank God very much.
Si kama ni mwongofu wa ajabu,
It's not that I'm a very wonderful saved person, but I run away from sin.
lakini huwa nakimbia dhambi. Kukimbia dhambi ndio kitu muhimu sana.
Running away from sin, that's the most important thing.
Lakini unafanya vitu mwingine kula anashikitika.
But you're doing things when one grows very sad.
Mmoja alimwambia mkewe, alikuwa amelala, yeye anatoka safari,
One told his wife, she was asleep when he was coming from a journey.
akamwamusha huyo mkewe, akamwambia utalala kule jikoni, nimekuja na mgeni jioni ya leo.
He woke up his wife and told her, you sleep in the kitchen. I've come with a guest this evening.
Akiangalia,
When she looked around, okay,
haya ni mama moja amekuja naye.
there was another lady he had come with.
Hiyo nyumba watu hawakulala.
People didn't sleep in that house.
Haya, kama ingekuwa ni kitu cha kufaa, si watu hawangelala wanapiga vigelegele vya harusi.
Now if it were a good thing, then people would not sleep because they were ululating because of the wedding.
Haya, harusi ambayo haikutangazwa ni harusi gani?
Now what type of wedding is this which was not announced?
Ndio vita hata leo nitakia,
I know there's so many things that you have wanted me to get, but Father, but I didn't do them.
lakini sikufanya, nikafanya vile nitakavyo.
I did exactly what I wanted.
Umwambie sasa, Baba, naomba msamaha.
Tell him now, Father, I'm asking for forgiveness.
Mimi navijua, sihubiri kitu nisichokijua.
I know these things. I'm not preaching a thing I don't know.
Mimi mwenyewe nilitoka kwetu nikaenda kwa ndugu yangu wa ukoo, maana nimeokoka na wanataka nishiriki maneno ambayo si ya kuokoka.
I went away from my home. I went to my clansman there because I was saved. And they wanted me to partake in things which don't lead to salvation.
Lakini kukawa kuna njia mimi sikuitumia hiyo,
But there was a way which I didn't use.
sikuitumia, nikaondoka.
I didn't use it. I departed.
Niliteseka kule nilikoenda,
I was persecuted so much where I went to.
nilizika watoto wangu, mwingine namzika Jumapili, mwingine namzika Jumatatu.
I buried my children. I would bury one on Sunday, and I bury one on Monday.
Kiongozi wangu missionary akaniuliza, Manuel, kule nyumbani kwenu ulifanyaje?
My leader missionary asked me, "What did you do back home, Mama Emmanuel?" I informed him.
Nikamweleza, akaniambia rudi ukaonane na wazee na wazazi wako.
And he told me, "Go back and meet your parents. With your parents."
Nikarudi, nilitokwa na machozi, huzuni kubwa sana.
I returned. I shed my tears. Very great sorrows.
Nilipata msamaha kutoka hapo,
I got a forgiveness from there.
nilipata msamaha kutoka hapo kwa kuheshimu mzazi.
I got great forgiveness from there. Right from there, by honoring the parent.
Amen.
Amen.
Wewe babako hata leo analia.
Your father is still crying even today.
Wengine hushikana na vijana kutoka sehemu nyingine,
Some go around with some other young men from other areas, guiding them to take his father's money.
anawaongoza wachukue pesa za babake. Ndio imeandikwa, maana Mungu alijua tutafanya hivyo.
That's why it was written, because God knew that we would do exactly that.
Heshimu baba na mama upate heri.
Honor your father and mother, that may be well with you.
Mwana mpotevu akaondoka,
The prodigal son departed.
akaenda kabisa.
He went away completely.
Kabla hajaenda akamwambia baba, hii mali naona ni nyingi hapa, unigawie.
But before going, he told his father, "I think there's lots of wealth here. Give me my share."
Akagawiwa kidogo.
It was given to him.
Baba, mimi nitaondoka hapa.
After a little while, he said, "Father, I'm leaving this place.
Unaenda wapi?
Where are you going to?"
Ah, nitaenda kokote tu.
"I'm going to any place."
Akaenda, alikula hiyo mali ikaisha, akarudi hana chochote.
He went. He ate the lot of that wealth. It got finished. He returned without anything.
Kukosa kwetu mazuri sisi sote
Our not getting nice things, all of us.
kuna sababu, si bure.
There's a big reason for that. It's not in vain.
Wewe ulikuwa ukiibia huyo baba, unajifanya mtoto mzuri na unamuibia.
You used to steal from your father, pretending to be a very good child, and you're stealing from him.
Sasa tugeuke leo.
Now let's change from today.
Mimi nilipokubali,
When I agreed, God heard me.
Mungu alinisikia. Hata leo niliposikia injili inahubiriwa kama vile unavyosikia wewe jioni ya leo,
And even today, when I heard the gospel being preached, the way you're hearing this evening,
mhubiri alisema njooni hapa mbele,
the preacher said, "Come forward here."
nikawa wa kwanza, nikaja kasimama hapo mbele hapo na sigara yangu mfukoni, lakini sivuti saa hiyo, nimeweka nikimaliza shughuli hiyo nikavute huko mbele.
I was the first one. I came and stood right in front of him. I had my cigarette in my pocket, but I wasn't smoking it at the moment. I kept it ready to smoke later.
Nakwambia maombi yaliyopita hapo, nilienda ikaitupa, sijarudia hata leo.
I'm telling you about the prayers that passed there. I threw the cigarette and I haven't smoked even today.
Niko kwa Yesu hata leo.
I'm in Jesus even right now.
Neno kubwa, hujatambua baba ni nani.
The greatest thing, you have recognized who your father is.
Kitu cha ajabu ni hiki, unamtukana baba na watu watauliza, huyu ni kijana wa nani?
That's the most wonderful thing. You are insulting your father. And people will ask, "Whose child is this?
Wewe humjui huyu?
Don't you know this one?
Si unaona hata sura yenyewe ni babake.
Don't you see even the face is just like his father?
Kwani huyu ni mtoto wa nani?
But whose child is he?
Ni mtoto wa Gabriel pale.
He's a child of Gabriel there." I see.
Oh, ni kweli, ni kweli.
Oh, it is true. It is very true.
Unafanana na babako.
You resemble your father.
Sasa una maneno mengine usiofanana na babako.
But you have certain things you don't look like those of your father. You're stealing from him.
Unamwibia na yeye hajakuibia.
And yet, he hasn't stolen anything from you.
Hayo yote waizi wanaiba, wanalengwa risasi tu
Okay, all these things, the thieves are stealing. And they're shot with bullets.
kwa sababu hana toba.
Because there's no repentance.
Mwenzake amepatikana, yeye hajapatikana.
When his colleague has been arrested, but he has not been arrested,
Anasema ilikuwa ni ajali ile, lakini atuendelee.
he says that was an accident. But let's go on.
Hadi kile kifo ni ajali na unaiba vitu vya wenzako.
That means that death is an accident. And you're stealing somebody's thing.
Sasa tuko hapa jioni ya leo, hatuna biashara nyingine, ni sisi tumrudie Mungu.
Now we are here this evening. We don't have any other business. It's for us to return to God.
Mungu anasema nirudieni nami nitawarudia.
God says, "Return to me and I'll return to you."
Je, mna safari ya kurudi jioni ya leo?
Do you have that journey of returning this evening?
Turudi kwa Mungu.
Let's return to God.
Haya maneno unayoyasikia mimi yamenipa heri.
The words you're hearing here, they've given me some blessedness.
Sina vita na mtu, sifati wake za watu, eh?
I'm not at war with anybody. I don't follow anybody's wife. Yep.
Lakini hata umefunga ndoa,
But even if you're solemnized in marriage, then your work, okay.
kazi yako haya ni kuagana na wale waliokuwa ni rafiki zako.
As promise, get promises from your friends.
Juzi niliuliza watu wanaosema sijui kuna befriend, sijui mnahitaji
I asked people the other day, those who say there's a boyfriend and a girlfriend.
ni mke na mke au ni mume na mume.
It's a female to female or man to a male to male.
Wakaniambia sio hivyo, ni mume na mke.
They said, no, that's not the way. It's a male and a female.
Haya sasa mtakosaje Kufanya dhambi na nyinyi mna urafiki hapo?
Then how can't you commit any sin and yet you have some friendship there?
Mimi kitu ambacho nashukuru Mungu sana, kitu ambacho nashukuru Mungu sana, sina jirani yangu anajua mgongo wangu, maana nimetoa shati, eh?
The thing I'm so grateful to God for, something for which I'm so grateful to God. I don't have a neighbor who knows how my backbone looks.
Nimemtembelea,
My back looks like because I've removed a shirt and visited him.
nalala nyumbani kwangu, napikiwa nyumbani mwangu, najizoeza yale Mungu ambayo anasema tuyafate,
I sleep in my house. I get my food from my house. Practicing what God wants us to do.
maana tutahukumiwa.
Because we shall be judged.
Amen.
Amen.
Mungu anasema tafuteni nanyi mtaona.
Now God says, you seek and you'll find.
Lakini hili neno narudia kwa sababu limenifaa mimi mwenyewe.
But I'm repeating this word because it's been of great benefit to me.
Moyo wa toba, moyo wa toba, mupokee moyo wa toba.
The heart of repentance. The heart of repentance. Better receive the heart of repentance.
Na tukiomba hapa, Mungu atawapa haja za mioyo yenu,
So when we pray here, God will give you the desires of your hearts.
atawapa tu.
He'll give you.
Mungu atawapa, lakini anatafuta yule ambaye hana moyo wa toba
God will give you. But he's seeking that one without the heart of repentance, that he may be able to be healed.
apate kupona. Amen, apate kupona.
Amen. That he may be healed.
Je, unatamani kupona?
Now, do you want to be healed?
Kama unatamani kupona, tutamwomba Mungu akupe roho ya toba, moyo wa toba, roho ya toba.
If that's what you want, we shall pray to God to give you the spirit of repentance, the heart of repentance, the spirit of repentance.
Ukitaka kwenda mabayani, ile toba inakuzuia.
If you want to go into evil things, the repentance stops you.
Ukitaka kufanya dhambi, ile toba inakuzuia.
If you want to commit any sin, the repentance forbids you.
Toba ni moyo usio na mashindano.
Repentance is a heart without any arguments.
Hiyo haina moyo mgumu.
That one doesn't have a hard heart.
Lakini kama huna toba, utakuwa mtu mwenye moyo mgumu.
But if you don't have any repentance, you'll always be arguing.
Hata watu wanazungumza, mnamuona fulani yule, hata ukamwambia mangapi.
And when people are talking, do you see so and so? However many things you tell him.
Nilikuwa nikaona wazazi wanasema hivi, mnasema nani
I used to see parents saying, whom are you talking about?
huyo fulani huyo huyo, hata mkapiga ngoma yeye yuko hivyo.
That's so and so. Even if you play drums, you'll remain the same thing.
Sasa ukiona wazazi wanasema hivyo, uko mbali.
And if you see the parents saying that, you are very far away from them.
Hati ngoma zinapigwa na ni zako na huchezi,
Even they're playing drums for you and you don't dance, showing that you'll stay in the evil things.
kuonyesha utakaa mabayani. Ni heri aliyepigiwa ngoma na akacheza.
It's better that one who's had drums done, they dance.
Mimi nilipigwa nikacheza,
I danced when mine was played.
nikaambiwa toka mabayani.
I was told to get out of evil things.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Yesu anawatafuta jioni ya leo.
Now Jesus is seeking you this evening.
Yesu anawatafuta jioni ya leo.
Jesus is seeking all of you this evening.
Utakunywa dawa gani ili uache uzinifu?
You'll drink. What medicine will you drink for you to stop committing adultery?
Wanakwaya wameimba hapa,
The choir members have sung here.
azinie na mwanamke hana akili.
Whoever commits an adultery with a woman doesn't lacks understanding.
Sasa yule mwanamke anaona ameachwa.
Now that woman thinks that she's been left out.
Kule kwingine ni wewe mwenyewe ujue.
You have to know the rest for yourself.
Azinie na mwanamke hana akili.
Whoever commits adultery with a woman lacks understanding.
Wewe mwanamke usije ukasema aliambiwa mume si mimi.
Don't say, not only the man was told this, not me.
Uliachwa wewe mwenyewe ukumbuke.
You're left for yourself, so that may remember.
Si nikikataa huyu mtu hatakuja hapa.
If I refuse, then this man won't come here.
Lakini ukipigiwa hodi wanafungua mlango.
But if he knocks and you open the door, some open the door.
Wengine hufungua mlango, kule kuja mzee mwingine kutoka mji mwingine, anamlaza hapo hapo kitandani hapo.
One old man from a certain home came here. He would make him sleep right in the same bed.
Na hiki kitanda si chake, ni chako.
And the bed is not his, it's yours.
Mimi naomba Mungu saa hii, nyinyi watu wa Mungu mlio hapa, siku ukipata moyo wa toba utakuja useme yule mhubiri alikuwa anasema kweli.
I'm praying to God at this time, you people of God who are here, the day you get the heart of repentance, you'll say that preacher was saying the truth.
Maana hata ukitoka hapa, hata jioni ya leo, pengine una mipango umepanga tayari.
Because when you leave this place, even this evening, maybe I've made certain preparations and plans.
Najua nikitoka kazini ni lazima nipitie bucha pale.
You know, when I leave my job, I must pass through the butchery there.
Nitalala hapo, nitalala hapo.
I'll say there and eat there.
Huyo hivi una mpango umepanga hivi.
Then he goes. Now you have already planned something.
Haya, Mungu ametangulia anakuambia usifanye hivyo.
Okay, God has preceded telling you not to do that.
Maana Mungu anatupenda.
Because God loves us. Yep.
Mungu anatupenda.
God loves us.
Tutafute ndugu zangu.
Let us seek, my dear brethren, for God to enable us to have the heart of repentance.
Mungu atujalie kuwa na moyo wa toba. Amen.
Amen.
Na Mungu atafanya.
And God will do it.
Na Mungu atatimiza.
And God will fulfill it.
Moyo ulio na toba.
The heart with repentance doesn't disturb anyone.
Hausumbui mtu huo. Hata unaenda magotini, hata hujaanza kuomba, lakini machozi inadondoka.
You may kneel down even before you start praying, but then your tears are coming out.
Niko wapi mimi?
Where am I?
Namfanya nini Mungu mimi?
What do I do to God?
Mbona mbele za uso wake nafanya mabaya?
Why am I committing evil things just before Him?
Unaanguka kilio pale.
You'll fall down and start crying.
Ukitoka hapo una msamaha wa leo na kuendelea.
When you leave that place, you have been forgiven today and continuing.
Amen.
Amen.
Lakini moyo usio na toba, kwanza utamuona huyu mtu ni mjeuri,
But a heart without any repentance. You'll see this man as a rude person.
utamwona ni mjeuri.
You'll see him very rude.
Abimeleki akaona mwanamke mzuri akampenda, akaambiwa huyo ni mke wa mwenyewe.
Abimelech saw a very beautiful woman and loved her. He was told that's the owner of somebody, somebody's wife, that one.
Hata leo ni hivyo, ni mke wa mwenyewe.
Something even today that is somebody's wife.
Shida ikaingia kwake, shida ikaingia kwa mji wake, kila mtu akawa ni matatizo.
The problem went to him. The problem went to his house and his home. Everybody there was getting complications.
Ndio maana Roho wa Mungu anazungumza.
That's why the Spirit of God is saying, you have heard some very great gospels from throughout the whole world.
Mumesikia injili kubwa kubwa za kutoka ulimwenguni mote, lakini hiyo dhambi, hiyo dhambi hiyo, kukosa moyo wa toba.
But that sin, lack of heart of repentance.
Mhubiri alihubiri akaondoka, akarudia akahubiri akaondoka.
The preacher preached and left you. He repeated and preached and left.
Tafuteni toba, utakuwa ndugu mwenye furaha.
You better seek that the repentance. You will be a very joyful brother.
Tena kitu cha ajabu ni hiki, maisha yako huna maisha ya kuhamahama, umetulia, unatosheka na kile utakachopata, unatulia hapo hapo.
And then this is the most wonderful thing. Your life. You won't have this life of shifting here and there. You'll be so quiet and settled down. You're so satisfied. And for everything you get, you settle down right there.
Wewe mtu mnyonge, Mungu anasema yeye huinua mnyonge kutoka vumbini na kumketisha pamoja na watu wake.
As a weak person, God says, He raises the weak from the dust and make him sit together with the princesses.
Usije ukasema mimi sina maana.
Don't say I'm useless.
Tutafuteni toba.
Let's seek this repentance.
Tutaomba jioni ya leo, nitaomba jioni ya leo, tumwambie Mungu tusamehe, nimekosa.
We shall pray this evening. I shall pray this evening to tell God, forgive us.
Hata saa hii
I've done nothing good even at this time.
Roho wa Mungu anakuonyesha yale uliyotenda kwa wazazi.
The Spirit of God is showing you whatever you committed to your parents.
Hayo ndiyo tutakayoenda nayo mbele za Mungu.
Okay, let's go with those things before God.
Halafu mkitoka hapo munaingia uzimani.
So when you leave that place, you get into good life.
Amen.
Amen.
Munaingia uzimani.
You get into life.
Lakini toba, ndugu zangu, nazungumza kitu kinaitwa toba.
But repentance. My brethren, I'm talking about something called repentance.
Siku ukikijua faida yake au maana yake,
That day you'll know its meaning or its benefit.
utakitafuta hata kama ni kwa pesa, lakini hakinunuliwi na pesa.
You'll look for it even if it means paying for it. But it's not bought by money.
Uwe na toba tu, unyenyekee.
You just have repentance and be humble.
Usijione wewe unafaa, muone Mungu anafaa.
Don't see yourself as being useful. See that God being very, very useful.
Usijione.